Yes, ni hamasa ambazo zinaendelea mara baada ya Taifa Stars, timu ya taifa siku ya tarehe 2 ilipopata ushindi wa mabao 2-0. Tanzania imeendelea na hamasa kuhamasisha Watanzania waendelee kujitokeza katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Mauritania pale pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya hapo kesho. Na niko na REMI yuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia Tanzania na kwa ajili ya kutoa wito kwa Watanzania juu ya walichokiona pengine ni mwanga bora kuelekea katika michezo ambayo inafuatia, hususa mchezo wa hapo kesho. Ana lipi la kuzungumza REMI? Habari za muda huu na karibu Watanzania wanakutazama hivi sasa na wanakusikiliza.
Asante sana. Kwanza awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena siku hii ya leo hapa Kariakoo kwa ajili ya kuwakumbusha Watanzania wote wapenda mpira na mashabiki wote wa Taifa Stars. Kesho ni mchezo wetu wa pili ambao ni mchezo muhimu sana ambao tunaenda kukutana na Mauritania, ambao tunahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kufika kwenye ile nchi ya ahadi ambayo mama ametoa bonansi kubwa sana kwa timu yetu ya Taifa Stars. Mimi natamani ile ya mwisho aliyoitaja ndio natamani tuichukue.
Ngapi kwa Watanzania ambao hawafahamu bonus ambayo imetamkwa na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, mama yetu, mama wa nchi yetu?
Kwanza ni mshukuru rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa motisha kwa vilabu na hata kwa hii timu ya taifa. Kwenye safari kama kawaida anavyotoa kwenye vilabu na kwenye timu ya taifa, kila goli amesema atatoa shilingi milioni 10. Kwa hiyo tukifunga magoli matatu manake tunaondoka na milioni 30. Akazungumzia hatua tukiweza kufika hatua ya robo finali kuna milioni 200. Hakuishia hapo tu, akasema mkiweza kufika hatua ya nusu finali kuna milioni 500. Hakuishia hapo tu, akasema hivi mkiingia fainali na kulichukua kombe pale nchini Kenya katika mji mkuu wa Nairobi, nitawapa shilingi bilioni 1. Hiyo bilioni 1 kiukweli mimi mwenyewe naitamani, Watanzania wote wanaitamani na wachezaji wote wanaitamani. Unavyoona hapa tuko hapa ni kuhamasisha, kuenda kutia motisha wachezaji wetu waweze kupambana ili tuweze kuhakikisha hiyo bilioni 1 tunaondoka nayo. Na tunaondoka nayo vipi? Maana yake tunachukua kombe la Chani linabaki Tanzania, na naamini huko CAF na FIFA watakuwa wanatufikiria mashindano ya AFCON wataleta Tanzania.
Kwa nini umekwenda mbali na kupiga hesabu za fainali na kulichukua kwa ujumla? Imani ni ipi? Aidha performance ya mchezo wa kwanza imekupa jeuri na kiburi na kujiamini ya kwamba kusema ya kwamba huenda Tanzania itakwenda kuibuka mabingwa wa CHAN 2024 2025.
Bwana, kulingana na kikosi changu safari hii kimekuwa bora sana na kimekuwa na mabadiliko makubwa kwa sababu kabla ya mchezo huu wa mashindano ya Chani kuanza kulikuwa na mashindano ya COSAFA na tuliona timu yetu iliweza kufanya vizuri na mwisho wa siku ikachukua lile kombe dhidi ya mpinzani wake Senegal pale jijini Arusha. Ukija tena kwenye huu mchezo sasa ambao ndio mashindano yenyewe ya Chani, aliweza kuondoka na alama 3 na goli 2 safi kabisa ambazo hazina kipengele. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba tumekuwa na kikosi bora sana safari hii, na ninaamini pia mwalimu anaporudi nao kwenye uwanja wa mazoezi bado kuna vitu ataendelea kuwalisha, na ninaamini vile wanavolishwa kwenye uwanja wa mazoezi wakija kuvideliver kwenye mchezo husika, naamini na mchezo huu tunaenda kuondoka na alama 3 muhimu kabisa ambazo hazina kipengele.
Ulionaje vibe la Watanzania ambao walijitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2 kuisupport timu ya taifa ya Tanzania kwa kiasi ambacho walijaliwa kuweza kuhudhuria, na mwitikio ulikuwaje na unataraji kuona mwitikio wa namna gani katika mchezo wa hapo kesho?
Vibe ilikuwa ni kubwa sana, lakini wapo Watanzania wengi waliokuwa wanatamani kuja kwenye ule mchezo, lakini kutokana na kuchelewa kununua tiketi wakaja wakapata adha ya kuweza kupata tiketi kwa ajili ya kwenda kuangalia huo mchezo. Niwaombe sasa kwa adha walioipata kwenye mchezo uliopita wajitahidi kukata tiketi mapema, muda bado upo, wakate kwa wingi na wahakikishe tiketi yake anaiweka kwenye mfuko wa shati ili inapofika kesho mapema kabisa kuanzia saa 7 saa 8 unajisogeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunaenda kuisupport timu yetu, kuipa motisha, kuipa ari iweze kupambana pale uwanjani ili tuweze kupata matokeo muhimu ambayo tunahitaji.
Direct, unaiona Tanzania wapi kwenye mashindano haya?
Bwana, kombe linabaki hapa.
Kombe?
Linabaki hapa.
Mchezaji gani anakupa jeuri hiyo?
Wachezaji wote Wachezaji wote wananipa jeuri. Yote anapewa nafasi ya kucheza basi ananipa jeuri.
Yupi alikuvutia zaidi siku ya tarehe 2?
Wote wananivutia brother.
Yupi alikuvutia zaidi?
Wote walinivutia brother. Mimi sitaki kuwa muongo. Yeah.
Una lipi la kumalizia sasa kwa Watanzania ambao hivi sasa wanasikiliza na wanafuatilia hamasa hizi ambazo zinaendelea maeneo ya Kariakoo hivi sasa, tofauti kwa sababu muda si rafiki. Tumepata siku moja tu ya kuhamasisha Watanzania na tumerudi eneo la Kariakoo, sehemu ambapo wanapatikana watu wengi na kitovu cha biashara, kuambia Watanzania wasogee uwanja wa Benjamin Mkapa. Neno lako ni lipi sasa Remi? Wanakusikiliza hivi sasa na wanakufuatilia.
Kikubwa niseme kwa nyinyi waandishi wa habari, mnachokifanya ni jambo kubwa sana, na ninaamini kwa upande wenu nyie ndio watu ambao mnaweza mkaifikisha taarifa hii kwa urahisi zaidi kuliko sisi ambao tunazungumza mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia hamasa hizi zinafanyika ni siku ya kazi. Kuna wengine hawawezi kuomba hata ruhusa wakaruhusiwa kwa ajili ya kuja kwenye hamasa, lakini kupitia nyinyi waandishi wa habari, nyie ndio mnayosambaza taarifa hii kwa wingi, na niwaombe Watanzania wote wapitie kwenye simu zao taarifa hizi, watakutana nazo, wahakikishe tu wanakata tiketi yao mapema, ili ikifika kesho anaingia zake kazini, ikifika saa 7 saa 8 fulani hivi anatoka anaenda nyumbani chapo, anajiandaa, anarudi, anajisogeza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Remi, shukrani sana na imani ujumbe utakuwa umewafikia, na mimi nitarejea kwako na kuchukua update mara baada ya mchezo kutamatika Tanzania dhidi ya Mauritania. Kiu cha Watanzania wengi ni kuiona Tanzania ikiendelea kufanya vizuri. Nikutakie siku njema na hamasa njema kwa ujumla. Bila shaka taarifa zimewafikia na watataraji kuona iwapo mchezo unamalizika, watatamani kuona ukizungumza tena.
Asante sana, ila utabiri wangu ni 3-0.
3-0.
3-0.
Naondoka na hiyo.
Asante sana.